Na ulemavu, kando na kutoa hamasisho kuhusu mbinu za kujikimu kimaisha. Hafla hiyo inafanyika katika taasisi ya mafunzo ya walemavu mjini Wote katika kaunti ya Makueni, na mwanahabari wetu Michael Mutinda sasa anaungana nasi moja kwa moja kwa hafla hiyo.
Naam, asante sana Nimrod Taabu, kama ulivyotangulia kusema, hapa ni katika taasisi ya kutoa mafunzo kwa watu wanaoishi na ulemavu hapa kaunti ya Makueni, ambapo hapa hupokea mafunzo mbalimbali, na hii leo nyuma yangu kama unavyoona hapa ni watu walio na wanaoishi na ulemavu kutoka sehemu mbalimbali za kaunti hii ya Makueni, na wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kupewa vyombo vya kuwasaidia katika usafiri na hususan wale ambao wako na changamoto ya usafiri. Na hii ni ushirikiano baina ya serikali ya kaunti ya Makueni na shirika la Hope Mobility Kenya ambalo limefika hapa kutoa zile baiskeli za kuwasaidia zaidi ya 400. Na tunataka kuanza na mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu hapa kaunti ya Makueni, kabla ya kuzungumza na gavana, uweze kutuanzia na jina na utuelezee nyinyi kama watu mnaoishi na ulemavu, labda zile changamoto ambazo mnaishi nazo, na vile vile tunajua kwamba katiba ilikuwa imetoa nafasi ya 5% ya nyinyi kupewa nafasi, labda mambo haya yanatimizwa ama bado? Anzia na jina.
Kwa majina naitwa Justus Katumo Mutwia kutoka sehemu ya Makueni Mbooni, na leo tuna furaha maana tumepata shirika moja ambao linaleta vyombo what we call mobility devices Makueni ya kaunti. Jambo ni kusema kwamba kaunti ya Makueni serikali imejaribu sana ili iweze kuwasisha na kuequalize mambo ya walemavu Makueni, na changamoto moja ni kwamba kutembea ama vyombo za kutembea za walemavu ni challenge sana, especially in a rural county like this ambao kuko na milima, kuko na mabonde, na kwa hivyo watu wanahitaji vifaa ya kuweza kutembea. What has happened ni kwamba kaunti ya Makueni imejaribu sana kuleta partnership on board ili tuweze kupata vifaa ambavyo vinafaa. Kitu ya muhimu ni kwamba what they have done here is to make sure that you are given an appropriate device kwa ile ambao inakusaidia, sio kupewa tu chombo kwa sababu ni chombo ya mlemavu. Ni kwamba they have come, they have assessed you and they have given you an opportunity to get the appropriate device. Na hiyo ni jambo ambao serikali ya Makueni imefanya sana. Tunafurahia sana na kushabikia hii serikali kwa sababu wanafanya sana, wametuleta mbele, wameweza kutuhusisha katika mambo mengi. Actually inclusivity imeenda juu sana. They have also promised us to do much more in terms of the 5% and to comply with the constitution to make sure that we are on board. Mambo ya kuandikwa, mambo ya opportunities, na mambo ya budget na mambo yote ambayo mlemavu anaweza husika. So we are doing good, we can say so far so good. Yeah.
Naam, tusikie kutoka kwa gavana. Gavana, kuna masuala ambayo yanawahusu watu wanaoishi na ulemavu na tunaona leo hapa mnatoa msaada huu, lakini kuna mambo kama vile majumba yanayojengwa kaunti na katika maeneo tofauti kuhakikisha kwamba yanawapa nafasi wale watu walio na ulemavu kuwa wanaweza kuingia kwa urahisi. Kuna kuajiri watu walio na ulemavu 5%. Nyinyi kama serikali ya kaunti mmefikia wapi?
Asante. Kwanza niseme kwamba tumepata wafadhili wanaitwa Hope Mobility ambao wametuletea wheelchairs 400 na tuna wale ambao watapata wheelchair hizi kutoka Makueni yote wiki hii nzima. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba kila mtu ambaye amekuja kupimwa hapa atapatiwa wheelchair ambayo inamfaa, kwa sababu wheelchairs ambazo watu wamekuwa wakitumia labda ni kubwa, zingine ni ndogo na zifaa hiyo mtu. Kwa hivyo zile wheelchairs ziko hapa zimetengenezwa made fit for purpose, yani yule mtu ambaye anatumia. Cha muhimu ni kwamba tulipitisha pia policy ambayo itahakikisha kwamba majumba ambayo yanajengwa Makueni, kazi ambazo zinapatiana Makueni, kuna sheria mwafaka na policy imetengenezwa. Tumepata mfadhili ambaye atatusaidia kutengeneza sheria hii ya kuhakikisha kwamba jambo hili limewekwa katika sheria ili mambo yanayohusu wale ambao ni walemavu kwa njia yoyote ile wataweza kuwa wanapata usaidizi kwa sababu sheria inasema hivyo. Pia katika idara ambayo inasimamia kazi hii tumefanya kitu ambacho hakijafanywa, ni ile kufanya census. Hatujui wale walemavu katika vijiji vyetu ni wangapi, wanataka usaidizi wa aina gani, ni walemavu vipi. Kwa hivyo tunafanya census na kila ward imetoa pesa kufanya hiyo census ili tuhakikishe tukifanya hata miradi ya maendeleo Katika ward tunatenga pesa ambazo zitawasaidia hawa walemavu na njia nyingi ambazo ziko tunaziita positive discrimination, ili tuweke kitengo cha pesa cha kuwasaidia specifically ili waweze kupata maendeleo, matibabu na vitu kama hivyo ambavyo vinawasumbua. Tukitenga pesa ambazo zinasaidia wale ni walemavu, hata wakija hospitali hawajulikani na hawajulikani watatibiwa vipi. Tunataka tuwe hata na hela katika hospitali za kuwatibu walemavu.
Kuna sijui idara ya ujenzi wa nyumba labda inatoa nafasi ya ile michoro ya nyumba kuhakikisha kwamba inaandamana na matakwa ya watu walio na ulemavu.
Katika kitengo hiko mimi ni vizuri niseme kwamba hatujafaulu vizuri katika kitengo hichi, kwa sababu sheria ambayo inasema mijengo iwe na ramps ambazo zinaweza kutumika na walemavu, hata katika ofisi yangu haikutimizwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tulisisitize, na sasa tumehakikisha hata zile ambazo tunapatiana na soko, wacha hata mijengo, soko lazima ziwe zina mahali ambapo wananchi ama wale walemavu wanaweza kwenda kwa soko virahisi. Pia katika vyombo vya haja lazima tuhakikishe kwamba katika vyombo vya haja kuna mahali pametengwa maalum kwa wale ambao ni walemavu, na ninafurahi katika jengo moja ambayo tumefanya Sultan ya Superstop wameweka mahali pa haja specific kwa wale ambao wako na ulemavu. Asante.
Naam, asante. Ni gavana huyo wa Makueni na mwenyekiti wa watu walio na ulemavu hapa, na wameweza kuzungumzia kwa kinagaubaga, na tutakuwa tukipata taarifa zaidi kwa sababu maafisa wa Hope Mobility wako hapa, lakini kwa sababu ya muda tutakuwa tukiwafuatilia katika taarifa zijazo. Lakini hapa kuna hawa na wamesema cha muhimu ni kwamba vile vifaa ambavyo vimetengewa watu ambao wako na ulemavu ni vifaa ambavyo ni wao binafsi, ili wasiweze pia kuathiriwa na vile vifaa wanapovitumia. Ni hayo kwa sasa kutoka kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda Nimrod.
Naam, asante sana Michael Mutinda huyo akiripoti kutoka kaunti ya Makueni. Bila shaka tutakuwa tunawasiliana naye baadaye kwa taarifa zaidi. Shukrani sana. Na sasa mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo. Baadaye katika Mwenge wa Kaunti mwendo wa saa 5 hivi tutakuwa tunazungumzia gharama.